Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba na mshabiki wa klabu ya Simba. Leo tupo jijini Mwanza, kanda ya Ziwa, katika tawi kubwa kabisa ya Simba hapa Igoma, nikiwa na wanachama wenzangu wa tawi hili kubwa la Igoma kwa madhumuni au malengo yafuatayo. Kwanza ni kuhamasishana kama wanachama na mashabiki kuiunga klabu yetu mkono kwenye mambo kadha wa kadha, hasa kwenda viwanjani, hasa kuelekea mechi yetu ya kimataifa ya mkondo wa pili ambayo itachezwa hapa Benjamin Mkapa, mara baada ya qualify kwa kishindo dhidi ya Gaborone ambao mechi iliisha bao 1-1, mechi kwa ngumu sana, lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza kufanikiwa kuvuka na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemchukua kocha wao, tunaye na tunatamba naye, Dimitar Pantev ametua jana, yupo jijini Dar es Salaam na kwa sasa hivi anaendelea na mazoezi pale Mo Simba Arena. Sisi kama wanachama tunayo adha na ndhima ya kuisupport klabu yetu, kuishika mkono kwa kila nyanja, hasa kwenda viwanjani kujitokeza kwa wingi, kuisaidia kupata matokeo, lakini pia kununua jezi original ambazo zimetengenezwa na klabu ya Simba kupitia mzabuni wetu ambaye ni Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi wao Regasira Joseph, ambaye ametuletea jezi bora sana ambao kiukweli kwa takwimu ambazo mimi ninazo ndio jezi ambayo imeongoza barani Afrika kwa kununuliwa kwa wingi kwa jezi yote ile Afrika. Kwa hiyo jambo la kujipigia, na wana Simba tujipigie makofi. Jezi yetu imenunuliwa sana sana sana. Tumekuwa na jezi bora. Kwa hiyo sisi kama wanachama na mashabiki tunayo nafasi ya kuhusiana kuacha kununua jezi feki na kununua jezi original. Mwanachama wa Simba akinunua jezi original, maana yake ameisaidia klabu yao au ameisaidia klabu yetu moja kwa moja kiuchumi. Na klabu inapokuwa financial muscles yake iko strong, maana yake ndio inaweza ikasaidia kupata matokeo uwanjani na kuajiri makocha wakubwa kama huyu ambaye amekuja Dimitar Pantev kutoka Gaborone, ambaye kiasili anatokea nchini Bulgaria. Kwa hiyo ili klabu iweze kujiendesha lazima ipate mapato. Kwa hiyo tumekuja kanda ya Ziwa kuhamasisha wana kanda ya Ziwa na kuwaambia tuachane na maharamia na wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ambao wana tabia ya kutengeneza na kuuza jezi fake, jezi ambazo zinaathiri uchumi wa nchi, jezi ambazo zinawakandamiza wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa wanaokua, kwa sababu ukinunua jezi fake taifa lako haipati mapato kwa sababu imeingia kinyemela nchini. Nunua jezi original ya Simba ambayo ina barcode ya kuskani iliyopo chini hapa. Unaskani barcode yako hapa yenye mng'ao wa silver, inakuletea kampuni ya Diadora ambaye ndio watengenezaji wa jezi hizi chini ya kimvuli cha Jayrutty Investment Company Limited ambaye ndio amepewa mamlaka na klabu ya Simba. Jayrutty ameipa klabu ya Simba bilioni 38.5 kwa miaka mitano. Ukipiga hesabu ni kama bilioni 7.7 kila mwaka. Simba Sports Club ndio klabu pekee imevunja rekodi Afrika kuwa na udhamini mkubwa wa jezi wenye thamani kubwa kuliko klabu yoyote unajua wewe. Kwa wadhamini kama hawa kina Jayrutty Investment lazima tuwalinde kwa wivu mkubwa, ndio ambao wanasaidia hawa kina Abraham Morris mnavyowaona leo anaitwa Messi, wakina Jonathan Sowah leo wanasajiliwa kwa pesa nyingi, lakini wakina Selemani Mwalimu unawaona, Rushine De Reuck mimi namuita Van Dijk leo wanacheza Simba, wametoka South Africa. Ni kwa sababu tunao wadhamini wa kutupa hela nyingi kama hawa wajezi, ndio maana Simba imepata mapato na jeuri ya kuweza kufika hapa ilipo. Kwa hiyo ni rai yangu kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza, Mara, Geita, Musoma, Shinyanga, Kahama pamoja na Bukoba, wanasimba wote waache kununua jezi feki, wanunue jezi original ambazo zinasambazwa na klabu yao. Ndipo klabu yao itapata matokeo mazuri na itapata pesa, na ikipata pesa italipa mishahara mizuri kwa wachezaji ili klabu yetu iweze kujiendesha.
Majina naitwa Sadi Sadiki, ni katibu mkuu wa tawi la Simba Igoma. Tukiwa hapa na Dr. Mohamed kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana kupoteza jezi feki. Sasa hivi tuna mpango wa kuanza mtaa kwa mtaa ili kuweza kuteketeza jezi feki. Nitoe rai kwa matawi. Matawi mnatakiwa mjikite sana kuisapoti timu yenu ya Simba, ambayo sapoti yenu ndio inaifanya iweze kufanya usajili ulio bora. Nunueni jezi original, nendeni viwanjani mkaisapoti klabu yenu.
Mtakapoingizia mapato hayo, basi aminini mchezaji yote mtakao muhitaji basi mtampata. Kwa hiyo matawi, msitengeneze matawi kama vikundi, bali mtengeneze matawi kwa ajili ya kuisapoti klabu yenu.
Majina anaitwa Mark Nyamanga, makamu mwenyekiti tawi la Simba Igoma. Kwa kweli sisi kama tawi la Simba Igoma tuko bega kwa bega na timu yetu, japo tunasuasua kulingana na hali ngumu, lakini bega kwa bega tunataka tufanikiwe. Ni kweli kwamba unaponunua kitu chako original unabeba timu yako, na sisi kama tawi la Simba Igoma hili tulishalikataa kwamba tutaagiza kwa mtu wetu ambaye amepewa kibali kwa ajili ya kuuza bidhaa za Simba na original. Lakini changamoto kubwa ni kwamba tunaomba hili lifanyike ili haya matawi pia tuwe tunapata jezi kwa wakati. Kuna wakati tunachelewa kuweza kupokea jezi kulingana na hali halisi, hivyo tukipewa nafasi ya kuweza kuagiza kama tawi, tukaagiza moja kwa moja, tunaweza tukapata jezi zetu kwa wakati na jezi zilizo sahihi na tukaibeba timu yetu Simba.
Nguvu moja.
Asanteni.